Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nishukuru Mheshimiwa Naibu Waziri, leo na muujiza mkubwa wewe kusimamisha katika itifaki zetu hajawahi kupata kwa kata. Nashukuru sana, nadhani wewe ni nafasi yake ya utoto kwetu sisi, kwa nafasi yake ya kiserikali, si nafasi yake kusimamisha. Lakini nashukuru sana na muombea Mungu sana na nyinyi wote kushirikiana kumwombea sana. Jambo langu mimi ni kutoa shukrani fupi tu ili tuendelee na mengine, lakini kabla sijaendelea na shukrani fupi,
Chuchumaa.
kuna wazee tulisahau kuwasimamisha, lakini hawa ni rafiki zangu na mimi ni mwanachama wao, wazee wa Saigoni. Kule Dar es Salaam kuna kijiwe chetu kinaitwa Saigoni. Ni kijiwe muhimu sana, inafahamika dunia nzima, sio hata ukienda London Saigoni unajua. Nawaomba wazee wa Saigoni wote wasimame. Pesa iko wapi? Hawa ni wazee wa Saigoni mnawaona. Mimi ndio kutoka kwenu huko bara wapi, ukifika kwa Waislamu mtakuta kwa wazee wa Saigoni. Sheikh Habib Al-Mamdani, hawa ni wazee wa Saigoni. Mustafa, hawa ni wazee wa Saigoni. Mustafa asema anawajua, basi kaeni sana. Lakini kuna mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwona kusimama akijisikia vibaya. Al-Arif Daud, mpenzi wa Mtume. Nadhani umeona ndevu za rangi, kashinda amekusanya zake rangi yake ni zaidi. Kaje atusaidia sana mambo yote mengine mazuri mnayoona, yule Sheikh Arif amesimamia sana. Lakini kuna mkurugenzi wa habari mwanangu Yorea, ni mwanangu kweli, kwa sababu kamuoa binti yangu kutoka Mkama. Simama. Na tunaye Sheikh Kidamu, Sheikh Yusuf Kidamu, simama. Muda mrefu. Tuna mzee Mwanandege ametoka Bukoba, bani kule Bukoba. Simama mzee Mwanandege. Kwa uchache uchache inshallah jioni kwenye maulidi wote kuhudhuria kwenye maulidi ya Mtume Muhammad. Kwa tutakuwa na kipindi maalum cha kuwakilisha. Tuna Sheikh Magoma kuna nini? Masheikh. Hebu simama wewe. Na Sheikh Imam. Huyu Sheikh Imam ni mtu wa bara lakini amezoea kupwani miaka mingi tunaye. Nadhani kwa uchache huu, lakini na ndugu wangu wa bababi yuko pale Tanga mjini, lakini
Yallah.
kwa salama.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi kwa bwana ni jamaa yetu, tumekuwa pamoja, tucheza wote mpira. Jana amezungumza kidogo, kwa kumpiga chenga akifunga goli alipokuwa mawe. Lakini tuna shehe wa Tabora, shehe Jambo wa Tabora, kule kule Kilemba anaonekana vizuri bwana, anasimama. Hao ni wazee wetu. Lakini mwisho ameingia Al-Habib As-Sayyid Muhsin Ibn Sayyid Ali bin Ahmad Jamalul Layl. Wakati tunaendelea na shughuli zetu hapa, kaingia baraka, kaingia Al-Habib. Maajabu katika hafla hii, maajabu makubwa. Al-Habib, wewe utaomba dua, tunaweza kusimamisha, lakini usiku watakuona. Lakini vile vile tunaye mudiri wa madaris ya Mahdi Nuri Sunna Al-Islami, Sheikh Yusuf Hussein Shuki. Simama Sheikh Maponi. Huyu ni mwenzangu wa haya mambo yote tunapanga na yeye.
Assalamu alaikum.
Hii madrasa iliyopiga hapa kidogo, yeye ndio ameweza kuifinyaga finyaga mpaka mnapoona. Kazi yake kusomesha. Yeye fani yake kusomesha. Kusomesha utajua. Na kuna mtu ana elimu lakini kusomesha hujui.
Lakini wewe kusomesha utajua kwa sababu ya baraka. Basi na Sheikh Kadiri vile vile ameshatajwa. Niwashukuru sasa. Ninawashukuru shukrani fupi, tuendelee na mambo mengine. Na mdogo wangu hapa Omar, tumesahau. Omar yule kijana tunamuona. Rafiki yake sana Mheshimiwa Kikwete. Basi ameingia mwisho mwisho na Mheshimiwa Waziri. Niwashukuru sana ndugu zangu wote ambao wamehudhuria, masheikh wa mikoa nawashukuru, masheikh wa wilaya nawashukuru, masheikh wa kata nawashukuru, viongozi wa BAKWATA wilaya ya Korogwe, viongozi wa BAKWATA wa mkoa mzima wakiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ali Nusu. Lakini nawashukuru viongozi wengine wote, makatibu na wenyeviti, lakini na mashehe mbalimbali na mashehe mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii. Hatuwezi kumtaja mmoja mmoja, wakati usumbufu sana, tunataka mambo ya mafupi mafupi, tuendelee na shughuli nyingine. Wote nawashukuru, makadhi wote nawashukuru, kina Kiungiza kadhi wa Arusha wote nawashukuru, mzee bwana Mtaibo Kisra namsikia sikia katika TV au redio Tanzania mara nyingi anajitokeza tunaye, na nao ndugu zangu pia wote pamoja tunawashukuru. Na shukrani sio yangu mimi, ilikuwa itoe kaka yangu Sheikh Ali Zuberi Ali ambaye amesema niseme mimi badala yake yeye, kama kwa mtu mzima kidogo hawezi kusema sana, ingawa ni mtaalamu wa kusema, lakini amenipa mimi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na karibuni sana, na tutaonana insha Allah taala katika maulidi. Nadhani baada ya hapa tutakuwa na utaratibu atueleza Sheikh Athman Zuberi. Mwenyezi Mungu awajalie na awabariki inshallah. Naam, kuna watu ni wengi, watu ni wengi. Kuna mkurugenzi wa halmashauri ya mjini hapa na mkurugenzi wa halmashauri ya vijijini, wote wamefika, pamoja na DC alifika, na nadhani kwa upande wa kina mama DC pia yupo, na kuna salamu za mkuu wa mkoa ambaye ilikuwa aje, lakini ametoka hospitali. Mwenyezi Mungu tumwombee shifa, amponeshe haraka. Na tunaye mwenyekiti wa chama, simama shehe, unajua usiponani ukionyesha watu na hasa siku hizi. Na kukumbusheni na sawa sawa, maana hii ndio nafasi wote tumekuja kwenye jambo hili la heri. Na washukuru sana. Kuna Sheikh Ali mzao wakaliua na kijana wetu hodari sana huyu Sheikh wa wilaya, lakini ujenzi wa shughuli za Kiislamu za kupitia baraza kama zahanati anajenga mwenyewe, anajenga mwenyewe kwa mkono, ni fundi dai kweli kweli, kazi yamekuja mapema sana. Nawashukuru sana viongozi wa serikali ya Korogwe wote mliofika, nashukuru vyombo vya usalama na ulinzi. Kuna shehe wa wilaya ya Kigoma mjini pia yuko hapa Naam, yule pale amefika, tunashukuru Yesu ajalie kheri. Kuna al-akh Omar Idi yuko hapa, kuna Sheikh Mbaraka yuko hapa, kuna Sheikh katibu mkuu wa TAMTA na Sheikh Usman Asiri wala tuoni. Huyu ni katibu mkuu wa TAMTA, ukifika Usman Asiri ukimtafuta kichwani hapo. Lakini pia Sheikh Salim Shasha yuko pale. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo endelea na mambo mengine, tunataka mambo mafupi. Wengine katika ambao tukitaja tutawataja inshallah katika hadhara kubwa ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kina mama wote tunawatambua wote kwa ujumla wenu, tunatambua uwepo wenu na tunawashukuru kwa kuja kwenu na kuhudhuria kwenu, lakini msisalie katika ndoa tu, bali mhudhurie katika maulidi jioni. Na baada ya alasiri kutakuwa na zafa kubwa ya kufa mtu. Na salamu za Sharifu zinatoka katika Madrasa Irshad kutoka kushoto ya Al-Habib Said Hussein Badawi, wote vijana wamefika wako hapa. Mwakilishi wa balozi wa Komoro, mashaallah. Huyu ni Balozi Pereira Komoro, huyu anawakilisha Balozi Pereira wa Tanzania Komoro, nchini Komoro, ambaye yuko hapa. Huyu ndiye amekuja kumwakilisha.
Toa salamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana na pia Mheshimiwa Balozi Pereira Ali Stima wa Tanzania Komoro yuko pamoja nasi, na pia naambia DJ tuko pamoja na Mufti kushirikiana ndoa hii kwa sote pamoja. Kwa hiyo bwana, shukrani sana kabisa. Naitwa Abubakar.
Ni Sheikh Abubakar ambaye amemwakilisha Balozi Pereira wa Komoro. Angalia habari kubwa kubwa. Hata balozi ungemwona maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu ametujalia taufiki. Tunao vyombo vya habari hapa, tunao Press Mabuka, tunao na vijana wa Sana TV ndio chini ya Sheikh Hassan Said Kipenga na Sheikh Hamad Mkutaja Sheikh Mkuranga mtaja. Basi tunashukuru sana, lakini tuna kijana wetu Mpeta, tuna vitu vyote viko Sheikh Mafilidi, watu wengi wewe mnawaona na baadaye, lakini inshallah tuna kijana wetu wa Tabora nani tena? Bwana Rashid. Na kuna vijana kwenye mkumbuko hapa, tuna kijana wetu amekuja pia kwenye hadhara hii, anaitwa Amoma. Huyo Amoma ni mwalimu wa mambo ya boxing kule Dar es Salaam, anafundisha fundisha wale vijana, naona katika ile wanaita nini, vitasa. Vitasa. Natarajia kama alivyoleta mwenyewe kwamba atafika kijana wangu au labda ameshafika Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo leo mhadhara ni kubwa na vijana, kwa sababu ni mpenzi wa vijana, wazee, watu wa kati, vikongwe, watu waliotangulia tena. Mimi ni mpenzi wa watu wote. Karibuni sana na washukuru sana. Mwanasheria wetu ndio mwanasheria na mwanasheria wa BAKWATA. Endelee jamani, endelee, endelee kamati ya chakula, endelee kamati ya mambo ya karamu, lete karamu. Huyu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni mwanasheria wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kija mambo ya sheria tutahangaika, tunamtafuta huyu tunamenyana naye mambo yaliyokwisha. Lakini pia Sheikh Kombo hapa. Kombo ndio katika wale BAKWATA Online Academy ni wao. Lakini tunaye vile vile mwalimu wetu Al-Ustadh Magoma, Daudi Magoma. Huyu ni mwalimu wa mambo ya karate, kung fu kwa wale ambao wana kiwekiwe cha roho cha kutaka kupigana, basi watuambie. Tunaye hapa Magoma ambaye tunafundisha mambo ya Tanzania nzima hii. Yaani, tuendelee.
Na inshallah huyo ndo mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania mzee wetu Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Doktor, mtu wa watu, mtu mcheshi, anataka wataje watu wote ambao wamehudhuria katika jambo hili.
Na mtu mmoja mjamsahau mimi namjua mwenyewe. Hadhara kubwa kama ilikuwa kutajwa kwa mwaka mzima itakuwa hafla yake. Nikaingilisha wageni. Simama. Kujua Sheikh Idrisa, simama, simama kwa salama na kujui. Njoo salama, njoo salama. Huyo ndio Sheikh Idrisa wa mbele kijiji cha tatu hapo. Ni mzee wetu Shukran.
Inshallah hivi sasa ni nidhamu ya kupata baraka baada ya dua ya mwisho. Tutulie tupate dua kutoka kwa Sharif Saidi Muhsin bin Said Ali Ahmad Jamalulaili Badawi ambaye anaingia hapa. Kuna watu wana matatizo chungu nzima na ndoa hii tunataka ibarikiwe. Inshallah tutulie, tutulie, watu wa kugawa halwa watagawa halwa, lakini utaratibu wetu wa karamu itatolewa katika msikiti wa zamani vizuri kabisa na kumeandaliwa vizuri kabisa ule msikiti wa zamani pale, tayari kamati yetu imeweka mambo vizuri. Insha Allah hapa watakaobaki ni watu wachache. Inshallah tutulie kwa ajili ya dua insha Allah. Na baada ya dua pia tutapata nafasi ya kutoa mkono wa baraka kwa bwana harusi. Kwa hiyo watu watapita kwa upande huo kutoka msikiti, alafu atokee huu mlango wa kutokea inshallah. Inshallah tutulie sasa kwa ajili ya dua, Sharifu atuombee dua. Jamani, inshallah tutulie kwa ajili ya dua. Muhimu sana.
أن توفقنا في أطوار الأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما نرجو لنا، وتكفينا شر كل مداهنة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه غريب، وتدني لنا من حسن اليقين وقوفا دانية جميعا، وتمحو عنا كل ذنب، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيبه، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز الضرر، وتعم رضانا هذا بالخزائن العلم السنيع برحمة ومغفرة وتذيب عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومنزلا، ولكل رائب ما أمله فيك وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وصي الرعاة والرعية، أعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الساعة وأجله. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخية، واسقنا غيثا يعم سياب سيره سبسب وربا، واغفر لنا ولناس هذه القلوب وحضارة المولدية عبدك سيدنا جعفر المنيل البرزنجي نسبته ومنتقى، حقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعلنا المقربين وقيل واستر لنا وله عيبه وعزه وعصره وعينه، كاتبها وقارئها ومن أساق إليها سمعه وبصره. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة القربية وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان وصفي الطي بأقراص الجوارح، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود الحلى. وأفضل الصلاة والتسليم على سيدنا مولانا محمد خاتم الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.
Inshallah sasa watu watasimama hapa, bwana harusi atasimama, tupite kwa upande wa kulia utokee kushoto, pita kulia kwako ili utokee kushoto na hii item itabaki hapa ya bwana harusi na masheikh wa mikoa na mufti na wageni wake itabaki hapa hapa. Wakisimama mtawapa mikono, mtatoka nje, watu wote waende msikiti wa zamani kwa ajili ya karamu. Haya, tupite kutoka nje.
Haya, watu wote tutokee mlango wa kule tuelekee kule msikiti wa zamani. Tutokee kule tuelekee msikiti wa zamani, watu wote. Wazee watakuwa wanampa bwana harusi hapa mkono, lakini vijana wote tutokee mlango wa kule, mlangoni kule, twende msikiti wa zamani. Twendeni msikiti wa zamani, watu wote. Watu wote tutokee kule twende msikiti wa zamani, jambo liko kule. Kule kuna jambo muhimu sana, watu wote twende kule, watu twendeni kule, watu wote.